Zile kuna vijimafuta fulani vya kupunguza. Wewe Bashiru, unaelewa? Upo Dar es Salaam hapa, upo Morogoro, nunua nunua na wewe. Perfume watu wanatumia, wengine mashallah nguo zao wake zao wanafukiza na udi nafuu, lakini vinginevyo hali. Kwa hiyo ule udi ya maubani maana yake ni nini? Kukata kitakachojitokeza katika harufu, sio maana yake eti ile ndio sunna katika ndoa bila ya ubani au wajibu ama hapana. Na watu wanawasukumizia ili mashehe wa kisufi ndio wanasema hivyo. Wewe umemsikia shehe, umemsikia mtu? Nimesikia katika hizi YouTube zenu akina Abedi, tena kakaza sauti, hakuna mambo kama haya. Akamuuliza mtu, wewe unasemaje? Yaani unamuuliza mtu ambaye sio shabiki wa ubani, alafu akupe maana ya ubani, unakusudia nini? Si unataka makusudi yaongope? Yaani unakutana na muuni ambaye hajawahi kuvaa kanzu, unamuuliza nipe ubora wa kuvaa kanzu, shida yako nini hapa? Aongope au awatukane wavaa kanzu? Moja ya mawili, ima aongope au afanye nini? Awatukane, kwa sababu yeye kanzu si jambo lake. Na watumia ubani kwenye ndoa ndiyo sisi, mmojawapo mie Muharram, na hatujasomeshwa na mashehe zetu. Maana yake ule ubani ndio unakoleza ndoa, unakimbilia mbinguni. Jamani, jamani nyie, tumesema wapi ya jamani ya ndoa hayo? Waqallabu lakal umura, wanakugeuzia nini majambo. Nyie mmesema kingine, wanahukumu kingine. Kama ile kwenye mambo ya kutia maji kwenye kaburi, wanasema mashehe, yale maji ukitia juu ya kaburi yanapenya, yanakwenda kutumbukia kwenye sikio, anaamka marehemu. Yanapenyaje na ubao ule? Lakini ndio kuna watu wanasema maji yenyewe kopo moja yapenye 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 mpaka kwenye ubao. Jamani, hivi ndio tunavyosema yale maji, maana yake hiyo. Allahu samad. Mungu atuongoze jamani. Ilmu ni amana. Usichokijua unatakiwa useme sikijui, ngoja tuwaulize wahusika. Sasa neno ahkam jamu hukmin, hii ni plural na singular yake ni hukmun. Nini maana yake? Wal hukmu khitabullah ta'ala. Tunaposema neno hukumu, ukisikia hii hukumu kunako sharia, nini maana? Khitabullah ni maelekezo ya Allah. Sasa ingekuwa kwenye usuli tungekaa kidogo, kwa sababu katika usuli hukumu ziko mbili. Kuna hukmu lfi'li na kuna hukmu shar'i. Na kwenye hukmu lfi'li imegawanyika sehemu mbili, kuna hukmu taklifi na hukmu lwad'i. Hii ni hukmu lfi'li, jambo hili kufanya ni lazima, jambo hili kufanya ni sunna, jambo hili kufanya ni haramu. Hiyo ni hukmu lfi'li, hukumu ya jambo, nayo ni shar'i. Lakini kuna hukumu shar'i. Kwa mfano na muda wangu ndio shaisha tena, taweka kiporo. Imamu Dirisa upo? Fulani, ngoja nitafute mfano mwepesi. Wako wanaosema kukunuti kwenye sala ya subhi ni bid'a. Anatumia neno gani? Tukianza kwenye hukmu lfi'li, kuna khilafu kwa wanawachuoni. Wapo wanaosema ni sunna, nayo ni sunna muakada, na wapo wanaosema sunna lakini ala sabab, na wapo wanaosema ghairu mashru'i. Kuna kauli kama tatu kwenye kunuti katika sala ya sasa. Tuache hao wanaosema kukunuti ni bid'a, Ukishasema bid'a bado hujataja hukumu. Atakaye kunuti itakuwa kafanya nini? Kafanya jambo la wajibu, kafanya sunna, kafanya haramu. Sawa, bid'a hukumu yake nini? Sasa sema Waislamu wasikie. Haramu na ukikunuti unapata dhambi, sema hivyo. Kwa sababu katika sheria hatuna hukumu inayoitwa ni jina lake. Msichanganye. Kwenye sheria hakuna hukumu inayoitwa bid'a. Jina hilo katika hukumu halipo. Sawa, bid'a, haya twende. Hukumu yake nini? Mimi ndo nishakunuti sasa. Inakuwa nimefanya haramu. Na hiyo bid'a ndiyo bid'a, hukumu yake nini? Hivi nyinyi mnanielewa? E bwana we, umefanya kitendo fulani, hicho kitendo hakifai, umekosea. Sawa, hakifai, kakosea. Hukumu yake nini? Sijui mnanielewa? Hukumu yake, lete hukumu, kwa sababu ukisema haramu, alharamu ma haramahu Allahu wa rasuluhu, katika sheria. Nyinyi mnanielewa? Haramu ni ile ambayo Mungu ndio kafanyaje, ama Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama Mungu kaharamisha ama Mtume, maana yake unatakiwa ulete aya iliyotaja jambo hilo ama hadithi iliyotaja. Lakini ukileta maneno na akili yako bado. Jamani, nyinyi mnanielewa? Duf. Na ndiyo maana katika sharia kuna kanuni mbili. Moja ni kanuni ya matendo na moja ni kanuni ya maneno. Takiwa uwe makini kwenye sheria. Vitendo, kanuni inasema al-umuru bimaqasidiha. Hii ni kwenye kitendo. Kila kitendo, mambo yote yanahukumiwa ama yanaambatana na makusudio. Inawezekana anifan tumetoka kuswalia dhuhuri hapa, si ndio? Inawezekana kuna mtu yeye mpango wa swala hana, isipokuwa kataa kuja kusikiliza darsa. Yeye sio lengo lake kuswali, lakini naye akaingia kwenye swala, anapata thawabu huyo? Na kuulizeni, atapata thawabu? Yeye lengo lake darsa sio swala, kwa hiyo kaswali noma tu. Nikikaa pembeni wenzangu wanaswali watanichukuliaje? Ngoja na mimi niingie, vyovyote atakavyoweka fresh. Kwa kila linalotendwa kinachozingatiwa nini? Makusudio. Na kwenye maneno, maqasidul lafdhi ala niyati lafidhi. Nyinyi mnanielewa? Na ndio maana liko neno linaweza likawatusi mtu akatamka na isihesabiwe kama ni matusi. Sheria, lakini sio akili zenu. Msende kuniradi huko. Laweza kuwa neno tusi, lakini mtu akasema likawa sio tusi. Nashindwa kusema kwa Kiswahili. Mfano neno farju. Farji maana yake usiri. Nikisema usiri si mshaujua? Huu ujue ndio farji. Sawa? Ili neno ukilitoa kwenye Kiarabu ukiliweka kwenye Kiswahili kila mmoja atashtuka. Tukitaja hapa msikitini na maiki. Nyinyi mnanielewa? Kama budha, neno budha, la haula wala quwata, ni chombo. Umeona kama limepoa kidogo, tumetamka kwa Kiarabu kama sio tu si vile. Nenda kachange, tamka Kiswahili. Lakini wewe ulipotamka ulikusudia nini? Tunamwambia mwanamke, tunamfundisha tahara baada ya kutoka katika msimu wake, wataghsilu farjaha. Ukitoka nje kakae peke yako, jifungie. Fasiri neno hilo kwa Kiswahili lote, na hilo hilo lichukue. Wa kharaja min farji ummiha, akatoka kwenye farji ya mamake. Nenda nyumbani, kaa peke yako. Lilete kwa Kiswahili hilo neno. Nyinyi mnanielewa? Utaona kama tusi, lakini hapa ni somo. Alivi tusi kwa sababu maqasidul lafdhi